Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Rayvanny Vanny Boy Chui, huyu ni msanii ambaye ameweza kutoka katika record label ya WCB Wasafi iliyokuwa chini ya usimamizi madhubuti kabisa na Diamond Platnumz. Ni kwamba ameweza kununua gari mpya na ninaweza kusema kabisa kwamba anafata nyayo ambazo Harmonize ilikuwa tayari ashazipita kitambo sana, kwa sababu msanii cha kwanza inabidi uweze kujiinvest, kujibrand. Ukiangalia mipira ya Harmonize unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye hana masiara kabisa, kwa sababu tunaweza kununua Range na hata hivyo ana V8, ana Audi, ana magari ya kutosha. Na pale ukiangalia katika Konde Village ni mmoja ya watu ambao wana pesa sana, au sio? Na kwa sababu hiyo basi manake kwa sababu tunaona Rayvanny aliweza kumfollow harmonize, inaashiria kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vipo chini ya carpet, lakini usilolijua tu ni kwamba digital platform ambazo Rayvanny zinamlipa, yani zinamuingizia pesa. Hii gari ni kitu kidogo sana, au sio? Lakini pia inasemekana kwamba kuna mambo anataka kuyaweka sawa pamoja na Harmonize ili kuweza kufanya kazi zaidi, kwa sababu tunaona kipindi cha nyuma waliofanya kazi moja tunayo nadhani katika kushirikiana wawili ni Paranawe, au sio? Lakini ukiachana na Paranawe tunaona ile nyimbo ambayo zilipendwa ambapo tunaona no, ilikuwa ni Salome, au sio? Tunaona waliweza kufanya kazi kwa pamoja, lakini sasa tunaona ni kama ameshakuja sasa hivi Konde Gang, na pia Konde Gang wameweza kumkaribisha, lakini pia tunaona ameweza kufuata mafanikio yake ni makubwa sana katika mziki wake. Lakini sasa tunaona kabisa kwamba vita bado haijaisha, manake upande wa pili kule WCB hawapendi Rayvanny akishine mwenyewe, au sio? Lakini pia tunaona yote 9 10, tunaona aliweza kumshirikisha Diamond katika nyimbo yake ya Nitongoze. Tunaona ni upendo wa hali ya juu sana ambao aliweza kuonyesha Rayvanny kwa bosi wake Diamond. Lakini usilolijua tu ni kwamba baada tu ya vile tu likaibuka jipya tena lingine, Diamond akaweza kutoa video mbili ambazo ziliweza kuishusha Nitongoze katika YouTube. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba sasa hivi Rayvanny ana furaha kabisa, ameshaachana kabisa na Diamond na kila kitu kiko sawa na mambo yameenda vizuri. Kwa hiyo sasa hivi yuko huru kufanya kazi na mtu yoyote yule ambaye anatamani kufanya naye kazi. Na ninaweza kusema kabisa kwamba Harmonize pamoja na Rayvanny ni washikaji ambao kwa muda mrefu sana walikuwa wanatamani kufanya kazi pamoja, lakini kutokana na Harmonize kutoka katika lebo inaonekana kabisa kwamba ilikuwa ni ngumu kufanya naye kazi. Kwa hiyo tunaona Harmonize na inaonekana anampa ushauri mdogo wake Rayvanny kwamba aweze kujibrand na vitu kama hivyo. Kununua gari ni kitu kimoja hapo ambacho kusema ni mafanikio makubwa sana ambayo Rayvanny ameyapata, lakini sasa inaonekana anakuja katika zoni ambayo anaweza kufanya chochote kile, au sio? Hatujajua ni aina gani ya gari lakini inaonekana itakuwa ni gari ambayo ni ya gharama sana, au sio? Itakuwa ni gari ya gharama sana. Na aliweza kuweka tu kipande tu cha video akaandika new baby, afu akamtagi pale Iris Mzava, huyu director wake, au sio? Na ilikuwa ni maeneo ya nyumba yake, au sio? Na tunaona gari hii inaonekana ni mpya kabisa ambayo yeye mwenyewe kijana Rayvanny ameweza kuichukua kwa ajili tu ya kuweza kuonekana nayo town. Kumbuka na gari ya kibandawazi Audi ambayo tunaona hata Jux pia nayo. Kwa hiyo sasa hivi hii ni gari nyingine ambayo inaonekana itakuwepo pale katika maeneo ya Next Level Music katika studio zake pale, au sio? Kwa hiyo tunaona ameweza kujiwekeza kwa muda mrefu, tunaona na studio zake, ana record label yake, ana wasanii wake. Inaonekana kabisa kwamba Rayvanny ameamua sasa kuja kufanya kitu kikubwa, pengine kuweza kufanya mambo makubwa na mabadiliko makubwa. Kwa hiyo akishirikiana na Harmonize nadhani wanaweza wakafika mbali kabisa. Kumbuka Rayvanny ana connection sana nje ya nchi kuliko Harmonize, kwa sababu aliweza kufanya collab na Maluma na wasanii kibao. Kwa hiyo inaonekana Harmonize naye pia atapitia upepo huo kuweza kujulikana kimataifa. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mkubwa Media.